Wazi kabisa. Qala, akazidi kusema kwa kumwelekea Mola wake Nabii Musa akasema, Rabbi, Mola wangu, inni dhalamtu nafsi, mimi kwa hakika sasa nishadhulumu nafsi yangu ya Allah, nimeua ingawa bila kukusudia, lakini ndo nishaua. Dhalamtu nafsi, mimi nimedhulumu nafsi yangu, faghfir li, basi nakuomba Mola wangu unisamehe. Mola wake alikuwa anajua kama kadhulumu, kakosea, si makusudi. Faghafara lahu, akamsamehe kosa lile. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu sifa yake ni mwingi wa kusamehe na pia ni mwingi wa kurehemu. Faghfir li faghafara lahu, nisamehe akamsamehe. Hapa dondoa kwenye kitabu cha Mungu dhikri ya kurejea kwa Mola, kwa Mwenyezi Mungu, katika miongoni mwa dhikri kubwa ni hii moja. Wakati wowote utapoteleza kufanya lolote, tumia sana maneno ya Nabiyullahi Musa, inni dhalamtu nafsi faghfir li. Mbele yake kuna kitu faghafara lahu, na inshallah na wewe itakuwa vile vile uambiwe faghafara lahu, tumemsamehe. Okota dhikiri hii kwenye Qur'ani, itie kibindoni, uwe unaitumia sana, hata kama hutambui kile ambacho umekikosea wewe, katika kinywa chako iwe imerutubika tu maneno haya, inni dhalamtu nafsi faghfir li, inni dhalamtu nafsi faghfir li. Kila wakati katika istighfari zako tumia istighfari hii ya Musa, hasa hasa katika wakati kama utakuwa macho kwenye ashari karibu na alfajiri, saa zile Mwenyezi Mungu anasema wabil ashari, na wakati wa karibu na alfajiri wameyapata walioyapata peponi kwa sababu walikuwa macho. Wabil ashari hum yastaghfiruna, na wakati wa karibu na alfajiri wao wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Basi mtake Mwenyezi Mungu msamaha kwa maghfira yoyote wajuayo, na usisahau kutumia dua ya maghfira iliyofundishwa ndani ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu ambayo Musa akiitumia. Faghfara lahu, akamsamehe. Innahu huwa alghafuru rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na pia yeye ni mrehemevu.